Asante Yugen, na hapo ndo tunafunga matangazo na taarifa zetu za sikukuu za Jamhuri za 62. Nasema heko kwa wewe ambaye umesherehekea kwa kuwakumbuka pia wenzako ambao hawajiwezi, maana huo ndo moyo wa Wakenya, tuzidi kupendana. Katika taarifa tofauti kidogo ni kwamba miezi minne baada ya NTV kufichua hatari ya jaa la taka ambalo linakuwa na ambalo vilevile ni hatari sana kutokana na utupaji wa taka za hospitali katika eneo la Ganahola Mikindani, wakazi wanasema hali haijabadilika kamwe licha ya serikali ya kaunti kutoa onyo kwamba watu wasitupe taka tena kwenye eneo hilo. Watu wachache bado wanakuja usiku na kutupa taka, jambo ambalo linaongeza hofu ya magonjwa, huku maporomoko ya ardhi vilevile yakitishia makaburi na hata nyumba zilizoko katika eneo hilo. Anaarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa.
Ni taswira isiyobadilika miaka nenda miaka rudi. Wakazi wanaelezea kero zao juu ya hatari inayowakodolea macho hapa Ganahola. Serikali ya kaunti ya Mombasa ilishabandika notisi ya afya ikiwataka wananchi kutotupa taka katika eneo hilo, lakini wakazi wanasema watu wachache bado wanakuja kimya kimya na kutupa taka wakikaidi ilani hiyo, watoto wakiwa katika hatari ya maradhi ambukizi.
Hapa mahali kila siku napafukuza watoto, na sasa ni wakati wa mvua, kuna chupa pia zimevunjika, ushanielewa? Na sauti nawafukuza pale, wanacheza bila viatu. Tunaomba msaada tu, kila watu waje watutengenezee. Tuelewe kama.
Awali katika ziara yetu eneo hili, NTV iliona taka za hospitali zikiwa zimemwagwa wazi. Wanajamii wanasema hawajui ni kiasi gani cha taka hizo zimefukiwa humo wala madhara yake ya muda mrefu, kwani bado hazijatolewa.
Tumejaribu kungoja kungoja, hakuna kitu kimefanyika.
Na mimi ningependa kutahadharisha wale wanaotupa vitu kama hivi kiholela kuwa siku zao zinahesabika na watafikiwa tu.
Kile kinachoonekana kama hatari ya mbali sasa kinazidi kusongea hadi mlangoni mwa wakazi. Nyumba zinaendelea kuporomoka, ardhi inaendelea kukatika, na hata makaburi ambayo yalipaswa kuwa mahali pa heshima sasa yako hatarini kufunikwa na maporomoko. Miaka imepita, ahadi zimekuwa nyingi, lakini hali imebaki vile vile. Kaunti pia inakiri kuchelewa kushughulikia swala hilo, lakini sasa inasema tatizo limebainishwa.
County government imeshindwa na serikali nayo imeshindwa, yani national government. Basi watutafutie wafadhili.
Na tumeshaweka katika taratibu zetu ama programu zetu za serikali ili tuweze kufanya intervention huu mwaka wa mgao wa fedha za serikali, this financial year. Sometimes and many a times it's about the resource availability, which has been a challenge.
Aidha, kaunti inasema endapo tathmini itabaini kuwa kuna tishio kwa maisha, wakazi watalazimika kuhamia maeneo salama kulingana na sheria. Kwa sasa wakazi wanasubiri kwa hamu hatua itakayochukuliwa. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.